Interview TV. Mchana utamsikia kwenye radio, baadaye utamwona anahamasisha mashabiki katika matawi mbalimbali. Hii kasi hii, watu wanajiuliza, hii kasi hii, siri nyuma ipo nini?
Mshahara. Yes, nafanya kazi ili nilipwe. Kwa hiyo nakuwa niko tayari kuifanya kazi kwa nguvu yote ambayo nimejaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kingine kikubwa ni kwamba nafanya kazi kwa sababu ya mapenzi niliyokuwa nayo dhidi ya timu hii ya Simba. Simba mimi sijaja kufanya kazi kama kibarua ama kutafuta riziki. Pamoja na mambo mengine yote, Simba niko nyumbani. Kwa hiyo niko tayari kutoa kila kitu, nguvu zangu zote kwa ajili ya Simba. Na mimi bado kijana, nina uwezo mkubwa wa kufanya kazi kubwa na kazi ngumu kwa muda mrefu, kwa sababu tu umri unaniruhusu na nafanya kazi ya nyumbani. Mashabiki wa Simba mimi kwangu ni ndugu zangu, ni familia yangu. Kwa hiyo niko tayari kutembea nao kwenye jua, kutembea nao kwenye mvua. Niko tayari kufanya nao chochote kuhakikisha kwamba wanakuja uwanjani na tunapata ushindi.
Unaweza ukatuambia yapi ambayo mlizungumza na wachezaji kama management, kwa sababu tayari ameshawanufaisha na matokeo mmepata. Rais wa heshima, kipi labda alisisitiza kwa wachezaji katika kuwapa furaha mashabiki ambao wanataka kuiona Simba inatoka sasa robo finali na kwenda katika hatua inayofuata?
Ni kuwakumbusha tu malengo ya Simba msimu huu. Malengo yetu ni kucheza nusu finali. Kwa hiyo rais wa heshima alipoenda kuzungumza nao, alizungumza nao kuwakumbusha kwamba safari hii tunataka nusu finali. Simba tumeshazoeleka kwenye robo finali. Si surprise wala sio mafanikio Simba kucheza robo finali. Mafanikio yetu sisi kama Simba ni kutoka hapa kwenda hatua inayofuata. Hatua inayofuata ni nusu finali. Imewaingia wachezaji, na kila siku nasema faida kubwa ya Simba ni kwamba tuna wachezaji very matured, tuna wachezaji very experienced. Kwa hiyo unapomwambia kitu kidogo ni rahisi kuelewa na kukifanyia kazi. Nami niwapongeze sana nyota wetu hii leo, wametuheshimisha. Mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa kubwa, wapinzani Orlando wamekuja na mbinu nyingi, lakini kwa ubora wa nyota wetu tumepata ushindi, tunafurahi, tunasema alhamdulillah.
Mtamkosa mmoja mchezaji wenu Bernard Morrison katika mchezo wa kule South Africa kwa sababu ya yale ambayo yaliyotokea. Labda kabla ya huu mchezo kuna kitu labda wewe uliteta naye binafsi kwamba brother, mechi inaitaka nataka kufanya kitu, kwa sababu hata penalty ilitokana na corruption zake.
Yeye mwenyewe Morrison alishasema kwamba kazi ya dakika 180 ataifanya kwenye dakika 90 kwa sababu hakuwa na uhakika wa kwenda Afrika Kusini. Kwa hiyo hii leo akacheza kwa nguvu zake zote, kwa maarifa yake yote, kwa ubora wake wote kuhakikisha ya kwamba anamaliza kila shughuli hapa. Na sisi kama Simba tunasema hatuna deni na Morrison, yeye ndiyo anatudai sisi Simba Sports Club. Ameshafanya kazi yake pakubwa, kilichobaki ni kuhakikisha sisi Simba tunamlipa kwa kutinga nusu finali.
Hawa mliowafedhehesha ambao wananunua jezi, wanaenda kufanya mapokezi na kuja kuwashangilia wageni, mnawaambia nini? Waendelee kupata hasara?
Wasubiri mgeni mwingine wa nusu finali. Hicho ndio kitu ambacho naweza kuambia, kwa sababu tuna hakika kwa 100% insha Allah Mwenyezi Mungu akitia wepesi wake tunakwenda nusu finali. Orlando ni timu kubwa, ni timu ngumu, lakini tunakwenda kuana nao nyumbani kwao Afrika Kusini. Kwa hiyo wale mashabiki mseto wajiandae, kuna wageni wengine watakuja nusu finali.
Ahmed, samahani kwa kukatisha, hamkushtushwa nyie na wale wapelelezi wao walikuja kutazama mchezo wenu Moshi, walikuja kutazama mchezo wenu Tanga, pengine kama ulikuwa ufahamu ama ulikuwa umefahamu, hamkushtushwa nyie kama viongozi? Wametuma wawakilishi kabla?
Hata wakitaka waishi hapa hapa waipeleleze Simba mwaka mzima, hiyo haiwezi kutusumbua. Kwenye mechi za CAF tunakuja na spirit tofauti kabisa, tunakuja na attitude tofauti kabisa, tunakuja na mzuka wa hali ya juu wa tofauti kabisa. Utaisoma Simba miaka yote, lakini when it comes kwenye mechi ya kombe la mechi za CAF tunakuwa tofauti kabisa. Kwa hiyo chochote ambacho ulitumia muda kutusoma hakitafanya kazi.
Siku 100 za Ahmed Ally na mashabiki wa Simba wamejaza katika dimba la Mkapa, lakini kitu kingine zaidi ni hamasa ambayo ulikuwa unaitoa kwa mashabiki na mashabiki mwitikio umekuwa mkubwa. Kitu gani ambacho unaweza kuwaambia wachezaji wanapokwenda huko katika nchi ya South Africa, wafanye nini ili wairudishe ile heshima na furaha kwa Simba?
Baada ya mechi nilikuwa nazungumza na Shomari Kapombe, akanipongeza, brother, hongera kwa kazi nzuri.
Akanambia kuna wakati unachoka mchezaji lakini ukisikia zile kelele za mashabiki unapata nguvu mpya, unaendelea kupambana. Hii ndio message ambayo Shomari Kapombe ameeleza muda mchache baada ya mchezo. Maana yake ni kwamba uwepo wa mashabiki uwanjani unaweza kuleta matokeo chanya kwa wachezaji. Mchezaji anaweza akapata uvivu akajisahau, lakini akitazama mioyo ya watu zaidi ya 50,000 wako uwanjani anaendelea kupambana. Kwa hiyo mimi nafahamu umuhimu wa mashabiki, na ndio maana nimewekeza nguvu kubwa sana kuwaita mashabiki waje uwanjani, na imetulipa. Niseme tu kwamba imetusaidia pakubwa. Tunapata ushindi mzuri hii wa leo wa goli 1-0, ni kwa sababu ya nguvu yao, ni kwa sababu ya makelele yao, ni kwa sababu ya dua zao. Na mimi nawaambia mashabiki wa Simba, tukiendelea na spirit hii, finali hii hapa.
Wapi
Ahmed, kuna wakati mchezo kabla hujaanza, Victorien Adebayor alipost kuitakia heri Simba. Una neno lolote kwa mashabiki kuhusiana na post ya Adebayor, lakini kuelekea usajili?
Bahati mbaya sijaiona, lakini ana haki. Najua Adebayor alivyokuja hapa alionyesha mapenzi ya hali ya juu. Mapenzi yale mtu yoyote mwenye akili timamu akionyeshwa lazima aendelee kuikumbuka hiyo sehemu, na hii ndio sifa ya wanasimba. Wanasimba wana sifa ya kupendana, wana sifa ya kumwengaenga mtu. Kwa hiyo Adebayor ameenjoy robo tu ya mapenzi ya wanasimba, na ndio maana umeona amefanya alichokifanya, na mimi nimkaribishe sana, atakuja kuenjoy mengi hapa Dar es Salaam.
Kwa wanaomvizia vizia,
Ahmed, labda unaweza kuzungumza nini kutokana na namna ambavyo mmecheza hapa? Mashabiki wanasema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, mmefanikiwa katika hilo, wanataka na ugenini pia.
Kwa Mkapa hatoki mtu, tumelitimiza hilo, tunasema alhamdulillah. Nafahamu watu wengi walitamani Simba ipate ushindi mnono zaidi, pengine magoli 4, magoli 3 kwenda mbele, lakini niwakumbushe tu wana Lunyas kwamba hii ni robo finali, ni mechi za wakubwa, ni timu 8 za kombe la shirikisho pekee Afrika ndizo zipo hatua hii. Kwa kufungwa goli 4, goli 4, goli 5, wametoka wote hatua makundi na wengine wametolewa zamani. Waliobaki wote hapa ushindi ndio wanakuwa huo huo wa dusko dusko. Cha muhimu ni nini? Cha muhimu ni kwamba cheza vizuri nyumbani upate ushindi. Cha muhimu cha pili, hakikisha unakoenda ugenini unapata chochote cha kukusaidia kufuzu. Sisi hapa nyumbani tumetimiza wajibu wetu wa kupata ushindi. Kilichobaki, kilichosalia ni kwenda ugenini kuhakikisha tunapata chochote kitu na hatimaye tunafuzu. Safari hii tunataka kufuzu. Tayari tunaondoka Benjamin Mkapa tukiwa na ushindi wa goli 1. Ni ushindi wenye thamani kubwa kweli kweli, na asitokee mtu yoyote akaubeza ushindi huu. Hii ni robo finali. Mpaka muda huu ambao Simba imecheza, ukitazama mechi ya Mamelodi na mechi ya Petro Luanda, ushindi ilikuwa ni 2-1 kwa mwenyeji Petro Luanda. Al Ahly na Raja Casablanca, Al Ahly anapata ushindi wa goli 2-1 mbele ya Raja Casablanca. Kwa hiyo ndio matokeo ambayo unaweza kuyapata kwenye hatua kama hii. Hizi ni hatua ngumu, ni hatua za wakubwa. Wanasimba niwaambie, tuna kila sababu ya kufurahia na kujipongeza kwa ushindi huu, lakini kazi na salia moja tu, ku maintain ushindi huu, twende nusu finali.
Ahmed, labda kuna namna yote Simba mmerest katika upande wa ligi na mashabiki wanataka kufahamu kutokana na mchezo wenu wa dhidi ya Polisi Tanzania kutoka bila kufungana.
No, hatuja relax. Ni matokeo ya mpira. Polisi walikuwa bora siku ile, wakapata sare ambayo waliitafuta, tukamshukuru Mungu tukaondoka. Akili zetu zikahama kutoka kwenye Polisi tukaja kwenye CAF Confederation, tukawekeza nguvu nyingi, tumepata ushindi. Bado akili yetu iko hapa hapa, natoka hapa tunakwenda Afrika Kusini, akili yetu ikimwaza Orlando, tukimalizana na Orlando nusu finali hii hapa, tunarejea hapa nyumbani sasa tunaanza kuiwaza ligi kuu.
Ubingwa ina maana kwa wanasimba unaoaminisha upo?
Kwa sasa hatuwazi ubingwa, tunaiwaza nusu finali.
mimi nikushukuru kaka.
Ahmed, kuna mechi mbili kubwa ambazo zinakuja. Kuna mechi ya marejeano dhidi ya Orlando, lakini pia kuna mechi dhidi ya Young Africans. Inamaanisha hapo kuna furaha mbili. Kati ya furaha hizi mbili, ipi unadhani ukiambiwa uchague furaha moja ambayo unahitaji zaidi ni ipi?
Tuna mechi kubwa moja dhidi ya Orlando imesalia, alafu tuna mechi ya ligi dhidi ya Yanga. Sio mechi kubwa.
Kwa hiyo mechi na Yanga si mechi kubwa.
Ya, sio mechi kubwa, ni mechi ya kutaniana, mechi ya watani.
Asante sana.